Atusaidie, atusaidie Bwana Yesu. Unamsikiliza nani katika vita yako? Sijajua vita yako ni vita gani unakutana nayo. Aidha ni vita ya kiuchumi, lakini umejaribu kufanya biashara, wako watu wanakuambia hiyo biashara hata fulani alifanya, lakini ikaishia njiani. Yamkini umejaribu kufanya kila namna, lakini imeshindikana. Watu wanakuzungusha, watu wanakukatisha tamaa. Lakini Daudi alichokifanya, alikimbia kwa mfalme, alienda kwa mfalme kwa sababu habari zilimfikia mfalme, naye akawaambia mwiteni huyo mtu aje. Sasa Daudi alipofika kwa mfalme, akaanza kumpa ushuhuda wa yale mambo aliyoyafanya, naye mfalme basi ikabidi angalau atafute vifaa vya kivita ili ampe Daudi naye aende vitani. Lakini Daudi aliyaona yale mavazi hayana maana, kwa sababu yeye yangemfanya asiweze yamkini kupigana vizuri. Lakini sasa Daudi anachokiamua, kwa sababu alikuwa na Bwana ndani yake, hakuyasikiliza maneno ambayo aliambiwa ya kwamba yeye ni kijana tu. Na mimi nataka nikwambie, haijalishi watu wamesema wewe ni kijana mdogo huwezi, lakini nataka nikwambie ya kwamba yule Mungu uliyembeba haupasi kuogopa. Wewe ni shujaa na uko na uweza na uko na nguvu, unaweza ukafanya mambo makubwa na kila mtu akabaki anashangaa. Sasa Daudi anaenda kwa mfalme, naye mfalme anamwona Daudi, anamtizama ni kijana mdogo. Sasa Daudi akaanza kumwambia mfalme kilichokuwa kikitokea kule mwituni. Akamwambia, walikuja wana simba na dubu kwa ajili ya kuwazuru kondoo wa baba yangu, lakini niliwararua na wao wote walikufa, na alipojaribu kunirukia nilishika ndevu zake na kumlalua. Sasa mfalme akaona ya kwamba kumbe Daudi anaweza kupigana na Goliati, basi akamruhusu. Na ukiendelea kusoma mstari wa 36 na kuendelea, tunaona sasa Daudi anaamua kwenda kupigana na Goliati. Hakuhangaika kubeba silaha ya aina yoyote, alichukua tu mawe machache na akaenda vitani. Sasa lile jitu likubwa limesimama katikati ya uwanja wa kivita likisubiri ni nani ambaye atatokeza ili ya kwamba apigane naye, ili ya kwamba waweze kupigana naye. Lakini likashangaa, anatokeza kijana mdogo, na yeye hakuwa mwingine bali alikuwa ni Daudi. Sasa Daudi anatokeza, lile jitu linabaki linashangaa ya kwamba inakuwaje? Sasa Goliati alichokifanya, akaanza kurusha maneno kwa Daudi, akaanza kumwambia, wewe ni kijana mdogo tu, nitailalua nyama yako na kuwapa ndege nao wataila. Akamwambia kwamba usijue unanijia kwa fimbo. Lakini sasa Daudi bado anaambiwa maneno yale, lakini hayakumsofisha. Daudi hakusikiliza kila ambacho alikuwa anaambiwa na Goliati. Daudi alisikiliza sauti ya Mungu ndani yake. Daudi alimsikiliza Mungu kwa sababu kama angemsikiliza Goliati, maana yake angeogopa. Daudi akamwambia, mimi ninachojua ninakuijia kwa neno la Bwana, ninakuijia kwa neno la Bwana, nitakupiga na nyama yako utaila ndege wa angani. Na mimi nataka nikwambie, msikilize Bwana katika vita yako, hiyo vita ya maneno unayokutana nayo, weka tumaini lako kwa ajili ya Bwana, naye Bwana atakushindia. Weka tumaini lako kwa ajili ya Bwana. Haijalishi unahangaika kwa ajili ya nini, haijalishi unatafuta kazi lakini hujapata, ila weka tumaini lako kwa ajili ya Bwana. Badilisha mtizamo wako na umsikilize Bwana. Badili mtizamo wako na umsikilize Bwana.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sijajua unakutana na nini. Yamkini ndoa yako ni changamoto.
Lakini si kwa uweza wala kwa nguvu za kibinadamu, bali inahitaji msaada wa Bwana, bali inahitaji msikilize Bwana katika huduma yako. Haihitaji hekima za kibinadamu, haihitaji maarifa ya kibinadamu, inatakiwa msikilize Bwana mahala ambapo unaona haiwezekani, lakini Bwana anasema ya kwamba inawezekana. Ninataka nikwambie ya kwamba Daudi alipigana vita la Goliati akashindwa, la Goliati akapigwa kwa sababu alimsikiliza Bwana. Na mimi nataka nikwambie, weka tumaini lako kwa Bwana, msikilize Bwana naye.